Is too low. Inua volume kidogo tumshangilie Bwana. They shouted in a loud voice. Unajua sauti yako ni silaha yako. Kuna vita unaweza kushinda tu kwa sauti yako. Sema amen. That is what they did. So in this story we have read, tunaona uponyaji. Na kama uko hapo wewe ni mgonjwa, amini leo utapona katika jina la Yesu. Tunaona neema ya Mungu. Tunaona vile Mungu anakutana na mahitaji ya watu. God is able to meet the needs of his people. Na pia tunaona a heart that is grateful, moyo ambao umejaa shukurani. So these 10 lepers, they lifted up their voices. Blessed be the name of the Lord. Saying, "Master, have mercy on us." Inua mkono juu, sema, "Have mercy on me." Sema, "Bwana nihurumie leo." And the Bible says the 10 were healed, but only one returned to give glory to God. Mmoja tu ndiye alirudi. Kuna wimbo nasikia waimbaji wakiimba inasema, "Nimekuja kusema asante, nimekuja kusema asante, nimekuja kusema asante, nimekuja kusema asante." Nafikiri huyu alikuwa anaimba hii wimbo wakati alirudi. Alianza kudansi polepole akirudi akielekea mahali Yesu alikuwa. Sema, "Nimekuja kufanya nini? Nimekuja kusema asante." Wangapi wamekuja kusema asante leo? Can I hear an amen in this place? Only one returned to give glory to God. Unajua wapendwa, hii neno asante inashinda watu wengi. When people need things from God and they are praying, they are very anxious. Sema, "Bwana, nifanyie, nitendee, nataka breakthrough, nataka mtoto, nataka kazi, nataka promotion." Tulikuwa na ndugu mwingine kwa kesha, yaani anaomba mpaka anapiga mabati ya kanisa, tunafikiria kanisa inaanguka. Yaani ako anxious. Mungu tenda kitu, Mungu tenda muujiza, tenda kitu. Analia. Siku moja alikuwa naomba akalia, makamasi katoka ikaangukia ndugu mwingine. Yule ndugu akaenda kwa akamwambia, "Pana, kabla hujaendelea toa hii makamasi hapo." Alikuwa anahitaji. Sema amen. Naye ndugu mwingine kwa kona pale kwa kesha, wangapi wanaendanga kesha? Naomba turudi hapo katika jina la Yesu. Hii mwaka isije kabla hujaenda kesha, at least moja. Useme tu, "Mungu, hii kesha ni ya kukushukuru. Nimekosa kesha zote za 2025, lakini at least moja ya kurudi na kusema asante." Moja tu. Sema amen. Ndugu mwingine alikuwa analia kwa kesha, anasema, "Bwana, nipatie 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, tena muujiza 5,000." Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndugu mwingine alikuwa anapita hapo na yeye si 5,000, anasema, "Bwana, nataka milioni 10, nataka milioni 10, nataka milioni 10." Akasikia mtu wa 5,000 ako pale, akaenda akamwambia, "Hebu wache hiyo maombi, ingia kwa 1 2 3 4, hiyo hiyo, wachana na hiyo maombi kabisa, wewe enda nyumbani." Anaendea nake, "Nataka milioni 10." I pray you will be an answer to somebody in the name of Jesus.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Omba kwa sauti. Kama huyu angekuwa tu, yani ako tu hapa anasema Mungu hii ni ya moyo moyo, Mungu anajua mambo ya moyo, labda angepata hiyo muujiza. Hawa watu wenye ukoma walijua kupaza sauti, walijua kutumia sauti yao kupigana vita vyao. Can I hear an amen? What you are praying for, the answer is with your neighbor right there. Mwambie ni kama uko na jibu ya maombi yako.
Ya maombi yangu wewe.
Sema amina.
Amen.
Jifundishe kutoa sauti. Hii ni kanisa ya Kipentekoste, mahali tunatoa sauti. Sema now, this one leper, this single act separates those who receive God's blessings and move on from those who build a lasting relationship with the giver. Kuna watu Mungu akiwabariki wanaendanga wakiendanga. Eh? Sema wanaendanga wakiendanga. Mungu anawafanyia kitu. Hata hapa katika hii kanisa mtu anapata kazi, mtu anapata promotion, mtu anapata breakthrough, lakini baada ya hiyo breakthrough kutokea anaendanga akiendanga, akikutana na bishop hapa town anamwambia unajua niko tu area, shughuli, kazi, shift nini. Kumbe hapana, huyo mtu alifanyiwa kitu, anaendanga akifanya nini? Akienda. Wewe ni mmoja wa wale ambao wanarudi kusema asante. Sema amen.
Amen.